Ya pili nilikuwa nafikiria kwamba nyinyi wabunge mnaweza mkapitisha sheria wenyewe. Kwa mfano, mnaweza mkasema bwana, mtu yoyote ambaye anachezea pesa za serikali za miradi basi asipewe dhamana wakati anapokamatwa. Hawa wanapopata dhamana basi ndio wanaanza kucheza nje. Kwa hiyo mtu anaona bora niibe tu mimi, baada ya wiki moja nitatoka nje. Kwa hiyo akishaona kwamba sasa hakuna dhamana kwa pesa za miradi tu, mimi sizungumzii, ingawa wanasema kwamba huyu ni mtuhumiwa tu anaweza kupata. Sio kila kitu tufuate wazungu. Ameiba tunajua, basi awekwe, na wakishajulikana kwamba ameiba basi akifungwa ndio watu watakuwa na uoga wa kuto kuiba. Lakini ukiacha tu ameshapewa dhamana, basi haina neno kwamba taona tu wataendelea. Lakini wabunge mkiwa mmepitisha hiyo sheria, mimi nasemea tu, mimi sio mtaalamu, lakini nyinyi wataalamu, nyinyi ndio mnayetunga sheria, muangalie namna kuweza kusaidia ili mtu awe na uoga. Mtu hawezi kuiba kama atakuwa na uoga kwamba